Mke wangu Yesu umempatia wapi?
Ah.
Kuna chongea ukielewi au unachekesha?
Jamani, watu na mawifi zetu mjini. Upo. Hatuna show mbovu, hatuna pambambo. Tunaendelea kulala.
Unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, yule Olo mzungu sana. Yaani kaja, nimelalamika kidogo tu kuhusu simu. Hakuwa na maneno mengi. Kanipa hapo hapo.
Kuna maanisha Olo amekuja hapa?
Ndio, kaja.
Kapajuaje?
Akuja mwenyewe, alikuja na wifi Momo. Kuna shida kwani?
Hamna shida.
Huu vipi? Jamani.
Yaani mdogo wangu mmenisababishia sana matatizo kwenye familia yangu.
Tatizo gani hilo kaka?
Yaani tangu yule rafiki yako wala mnunulie simu mke wangu, pale nyumbani hamna kazi yote inayofanyika. Akiamka asubuhi anajisnap, anapiga picha, akijitahidi anaposti. Yaani pale nyumbani sasa hivi hakupikiki, hakuliki. Yaani hakuna kazi yote inayofanyika pale nyumbani kwangu.
Hapo sisi kosa letu lipi? Kwa sababu huyo mke wako yeye ndo anatamani vitu kama hivyo. Na sisi tukaamua tumtafutie furaha yake. Tumempa kila anachokitaka. Tena usimlaumu Olo wala usinilaumu mimi. Umlaumu huyo huyo mke wako.
Mdogo wangu, shida sio kuchunguza wala nini. Mimi mke wangu kabla sijamuoa alikuwa kabisa amenyoka, yuko vizuri. Ila tatizo lilianza pale nilipomweka ndani.
Ndo mke wako tena, mrekebishe.
Kwa hiyo mke wangu tangu asubuhi upo tu na chati. Ndani kuchafu, vyombo vichafu, cheki mazingira tulio kama machafu. Wewe una chati.
Samahani sana. Naomba usinifokee. Tumeelewana eh?
Sikiliza mke wangu, mimi sikufokei, nakwambia ukweli.
Sikiza nikwambie. Mimi hapa sikuja kupika wala kufanya usafi.
Ila
Nadhani wewe mtu mzima unaelewa. Kwani mpaka nikwambie? Naomba simu. Nipe simu yangu bwana. Naomba simu.
oh, tulia, sikupi simu.
Naomba simu yangu, umenielewa? Mwenye hiyo simu alivyoninunulia kaninunulia kwa mapenzi yote, hujaninunulia wewe hiyo simu. Nipe simu. Nipe simu bwana, nipe simu yangu. Wewe vipi? Wewe simu yako. Aliyeninunulia hii simu ameninunulia kwa mapenzi yote ili niitumie nijinafasi. Tumeelewana? We vipi? Huyu vipi? Nimekwambia uninunulie simu, umelukaluka hapa wewe mpaka basi. Mtu kaja kaninunulia simu mwenyewe nitumie nijinafasi ni enjoy, unakuja unaniproposa kuniingia kwenye mambo yangu. We vipi? Usinichanganye. We kama umekasirika, kasirika, vimba, pasuka na wala unishtue.
Hello. Balaa gani tena? Mbona unanitisha? Ah, kwa nini jamani? Kila ninalofanya inageuka kuwa baya. Hapana. Hii sasa ni too much. Yule mwanamke ana matatizo sana. Hafai kuwa mke. Tuache tu. Ugomvi wa mapenzi huisha kwa mapenzi. Lakini mimi sitosita kusaidia jambo lililo ndani ya uwezo wangu. Aya, basi sawa.
Karibu.
Asante. Habari yako anko?
Nzuri.
Samahani, mimi nilikuwa na shida, naomba unisaidie.
Naweza kusaidia lakini mpaka nijue shida yako ni nini.
Mimi na shida, naomba kazi za ndani, kwa sababu naweza kupika, kuosha vyombo, kudeki pamoja na kufua hadi kunyosha nguo.
Kuhusu kazi. Kweli kabisa mimi nahitaji mdada wa kazi. Ila shida moja mdogo wangu. Mimi kipato changu hakiruhusu. Yaani inamaanisha hela ya kulipa wewe sitapata kwa sasa.
Kuhusu hela hata usijali. Mimi nikipata sehemu ya kula na kulala hamna shida.
Kwani ina maana wewe una ndugu hapa Dar es Salaam?
Mimi sina ndugu hapa Dar, alafu mgeni. Kwa hiyo natangatanga tu njiani.
Basi kama ndio hivyo mdogo wangu, hapa kazi umepata. Hapo utakaa hapo utasaidiana na mke wangu kazi za ndani hivyo. Maisha yatasonga.
Asante sana kakaangu, nashukuru.
Usijali mdogo wangu. Na mke wangu mwenyewe huyo hapa.
Ha?
Kama alikuwa.
Baby. Afadhali nimepata mfanyakazi. Maana mimi niitwe boss lady. Karibu binti, kazi umepata. Jisikie uko nyumbani, jisikie huru, kuwa na amani.
Nashukuru sana dadangu. Yaani sikujua kama mna moyo wa ukarimu kiasi hichi. Na pia usijali kuhusu kazi, mimi nitafanya kila kitu hapa nyumbani.
We. Usijali. Utakaa hapa, utafanya kila kitu. Kikubwa tu kazi ufanye, sawa? Eti mume wangu.
Na ulipofika vipi?
Nimefurahi mume wangu, wewe hujui. Leila,
Abe dada.
ukimaliza kuna sehemu nataka nikutume.
Sawa, hamna shida.
Alafu lile pipa ndani halina maji. Kwa hiyo usisahau pia kulijaza, sawa?
Ah, sawa.
Unanishangaza wewe binti. Kweli wewe wakuja.
Kwa nini unasema hivyo dada?
Yaani kazi zote hizo unazozifanya unahangaika. Mshahara ugali na kulaza mbavu zako pale kwenye sakafu.
Yote maisha dada. Hata mimi natamani kuwa kama wewe.
Unatamani kuwa kama mimi? Tena ishia hapo hapo, sawa? Mimi nitabaki kuwa mimi na wewe utabaki kuwa wewe. Usitamani kuwa kama mimi, sawa? We vipi?
Lakini sijasema kwa ubaya dada. Nisamehe.
Hebu endelea kuosha vyombo usije ukaniharibia siku.
Leila.
Abe.
Naona unafua eh? Sasa sikia, nitengeke kwanza maji ya kuoga nioge, jimwagie mwagie maji kidogo.
Sawa. Unataka kufanya nini? Niache bwana, mke wako yuko ndani atasikia. Niache!
Tulia.
Niache!
Ngoja.
Niache, mke wako atatukuta.
Fezuli mkubwa wewe. Unataka kumbaka mtoto wa watu? Kwani mimi sipo? Alafu una maana gani? Una upiru sana? Eh? Kwa kitu gani hasa anachokuzuzua huyo binti? Kwa kitu gani?
Mke wangu, ongea taratibu, utaniaibisha mbele ya watu.
Nisikuaibishe, si umetaka mwenyewe. Naongea majirani wote wasikie kwa hicho cha kwenda kukifanya mchooni. We mpuuzi nini? Hasa nisikize nikwambie. Wewe umeanza, mimi namaliza. Nipe talaka yangu na nachukua kila kitu humu ndani cha kwangu. Sikuachii hata kijiko. Hata kijiko sikuachii.
No, mke wangu usifanye hivyo please. Haya mambo yanaongeleka please.
Yanazungumzika. Wewe unamtaka huyu binti? Sasa kama unamtaka huyu binti, baki naye, mfanye mkeo. Tena itakuwa afadhali sana kwa sababu huyu binti hapa mjini hana pa kuishi. Utaishi naye wewe.
Madam, ukiondoka tunaondoka wote.
Tuondoka wote wapi? Unaenda na nani? Mimi na wewe ndugu tumezaliwa pamoja. Mimi nikiondoka na wewe ukiondoka unaondoka kivyako. Alafu mbona wewe bado binti mzuri tu, eh? Kidogodogo utapata wanaume wa kukustiri na sio mimi. Umenielewa?
Kwa ndo kama hivyo mdogo wangu. Yaani kosa langu moja tu kumtamani Leila. Leo ndoa yangu imevunjika.
Pole sana kaka. Ila mimi binafsi siwezi hata kukulaumu. Kwa sababu najionea sawa tu. Yaani bora ulivyompa talaka yake akaenda.
Kwa nini sasa?
Unauliza kwa nini? Wewe mwenyewe huoni yule mwanamke alivyokuwa anakufanyia? Alikuwa anakueleleza kama nini? Namshukuru Mwenyezi Mungu alivyomuondoa kwenye maisha yako.
Kwa hiyo ina maana mdogo wangu umefurahi, si ndio?
Yaani nimefurahi sana, tena sana. Na kwa furaha nilokuwa nayo, natamani hata nikachukue vigoma, vitarumbeta vyote nivilete hapa uani, nishangilie.
Yaani mimi mdogo wangu nimetoka nyumbani na kuja hapa. Nafikiri nikikuelezea mdogo wangu utaumia, utasikitika na mimi. Kumbe ndo kwanza mwenzangu nafurahi.
Lakini kaka, kwa sababu gani usimrudie Olo tu?
Hilo swala la Olo mdogo wangu, nafsi yangu inanisuta sana. Nilimkosea sana Olo. Nimeshindwa kutimiza ahadi yake.
Ila mimi imani yangu ni kwamba bado anakupenda. Jaribu second chance, unaweza ukampata. Kwa sababu gani kaka? Yaani Olo hataki kusikia kabisa unapata tabu. Na ndio maana alikuwa anampa mke wako kila kitu ambacho ulipaswa umgee wewe.
Naanzaje mdogo wangu? Nitaanzia wapi? Nikikumbuka changamoto za mahusiano yetu tuliyokuwa nayo mwanzo. Ha? Na jinsi nilivyoshindwa mimi kutunza ahadi tuliyowekeana. Naanzaje? Naweza kumuingiaje?
Mimi sitaki uolewe na ule mpuuzi wako.
Daddy please. Usimwite mpuuzi mume wangu mtarajiwa.
We. Nani amekula mahari ya yule? Mume mtarajiwa? Ina maana haya naongea mimi yanapitia huko yanatokea huko, si ndio?
Baba Olo, mbona unataka kuniumizia binti yangu mbele ya macho yangu?
Mwache aumie na ikibidi afe tu kabisa. Nataka kunikaribisha umaskini mimi kwenye familia yangu. Alete maskini mimi hapa. Amekosa wanaume wa kuolewa nao. Eh?
Na msipokubali niolewe naye, nitafanya kitu kibaya. Nitajiua na mtawajibika kwa hili.
Unashangaa nini? Si umemsikia mtoto alichokisema hapa?
Yule hawezi kujiua, anatishia tu.
Usiseme anatishia nyau, Baba Olo. Sitaki ucheze na mchango wangu. Olo!